Hebu kwanza tuambie walikutoa wapi City Stars?
Walinitoa academy ingine ilikuwa inaitwa Starfield, sasa hii imezima, lakini Starfield si ya Malindi, ni
Starfish Malindi ama?
Starfield.
hapa Nairobi.
Oh, Starfield, nimesikia Starfish.
Starfield, hapa Nairobi. Wakanitoa tu nikiwa 18 hapo. Wakanipea trial ya 1 month. Sasa hapo ndo Miyoti, coach Miyoti alinipea chance na akanisign.
Ah, fresh from academy.
Fresh.
You see?
Nilitoka trial ingine ya Midtjylland. Hiyo timu ilikuwa Champions League saa hizo.
Denmark.
Denmark hapo. Sasa nikatoka hapo 3 weeks trial haikuenda poa, lakini nikarudi nikapambana nikapata hiyo trial na City Stars.
Hebu nikuulize, hao mechi walisema kwamba ni kitu gani labda umekosa ama kuadapt maybe weather ama kitu gani maybe. Walikwambia anything about maybe?
Wao waliniambia saa hizo mimi nilikuwa mdogo.
Ndio.
Nilikuwa physique nini, nilikuwa mdogo bado, waliniambia hivyo.
Lakini sio kuna gym.
Safari yako ya professional football, kwenyu kuna ama familia yenu kuna mtu mwingine amecheza football?
Ni babangu tu, lakini ni not for a very long time. Sijui 1979 alikuwa kwa KPL na sijui Black Panthers.
Anaitwaje?
Ah.
Omar Ali Bajaber
Okay.
Ah.
alikuwa hapo. But si that long.
No, bora alicheza ni kiwango yake hiyo, which is okay.
Hakucheza sana.
Unajua hata Tolwe pia ana kiwango chake.
Najua juu. Juu. So safari yako ya professional football inakaaje kwa muktasari?
Kiaje?
Vile umeanzia.
Yaani ulianzia wapi, pale umefika?
Mi nilianza nikiwa Saudi, niliishi Saudi Arabia nikiwa from 0 to 7 years.
Ala.
Sasa nikaanza kucheza tu hapo kwa compound nini.
Okay.
Ngoja, hii 0 to 7 ni kuzaliwa huko pia?
Sikuzaliwa. Nilizaliwa hapa Mombasa. Alafu tukaenda hapo.
Ah.
Nikaenda Saudi.
Saa hapo nilikuwa nacheza tu na mabeshte zangu, askari nini. Sasa nikarudi hapa Kenya, nikajoin ligi ndogo nikiwa 9. From 9 to 11 nikacheza hapo, nikatrain na wao, afu nikatolewa na babangu. Wangu anataka ni focus na studies.
Yes.
Yeah, saa hapo nilicheza tu na shule yangu Premier Academy.
Hapo kwa shule wapi? Aha.
Ni ya Wahindi hapo Thika Road.
Ndio.
Karibu na Thika Road hapo. Sasa nikacheza tu hapo, nikapatana na coach mwingine akajoin nikiwa 16. PE coach. Yeye alikuwa coach mbaya. Alianzisha academy yake hapo, hiyo ndo Starfield ilitokea.
Kusema mbaya unamaanisha mbaya kivipi? Yaani imeiva.
Yani mbaya ni ameiva, ni anajua kenye anafanya.
Oh,
Wengi watachukulia labda ni mbaya kiubaya kabisa.
alikuwa anakunyanyasa maybe.
Pole pole.
Lakini alikuwa mbaya kwa mazoea, alikuwa mkali, alikuwa mzuri.
Iko tu sawa.
Alikuwa mkali.
Lugha ya Nairobi. Ndio ukamaliza hapo.
Nikamaliza hapo, sasa ndo hapo Starfield nikacheza tu miaka 2 hivi. Alafu nikapata hiyo chance ya Denmark. Nikarudi kutoka Denmark, nikacheza kiasi, alafu ndo nikaitwa City Stars ni train hapo 1 month.
Kwa hiyo mpira ya shule au kushughulika ama shule zako zilikuwa zile za makademi tu, waende mambo na mashule tournament na
Hapana, si
competition.
ya Kakamega, hizo tournaments za shule za Kenya. Hapana. Sikuwahi fika hapo.
Koli ya kwanza.
Ukacheza ukukaa sana pale, nafikiri pia nilikuwa naelekea tu pale, endelea, nilikuwa naelekea hapo kwa Harambee Stars.
Koli ya kwanza national team. Umeitwa mechi kubwa. Tumekuona huko ni Guinea ama ni wapi kule?
Ilikuwa Ivory Coast.
Niamey. Si, no, kuna mechi mlikuwa Ivory Coast ndio, mlikuwa mpinzani Gambia.
Oh, Gambia.
Tumeona umeingia kipindi cha pili. Uwanja umechemka. Umechukua mpira kushoto kule 11 huko umeingiza mtu. Umtoa inside out, umeingia ndani umeachia bazoka. Watu wengine
Na kwanza ulifilaje mara ya kwanza ndio unapewa hiyo nafasi?
na ilikuwa ni guesswork ama ni vitu vyako?
Watu wengi wanasema ni guesswork, lakini hawaoni tizi nikifanya tizi. Hizo ni vitu zangu hizo.
Unajua wasema hivyo kwa sababu si vitu vya Waafrika sana, Kufanya mazinga ombe pembeni alafu kuachia bazoka angle.
Usiseme hivyo.
Vile ni vitu vya watu ambao tumewazoea kuona kwa runinga, lakini pia tulikuwa tunakuona kwa runinga. Kwa hiyo haikuwa guesswork mambo yako.
Hizo ni zangu hizo.
Ni vitu zako hizo. Hebu kwanza tuambie training yako kwani ikoje? Personal ile bila sasa ile kuna saa unakuaga na your moment. Sema acha nipige zoezi yangu hapa.
Kama Gym huwa napiga Monday, Tuesday, Thursday na Friday asubuhi before tizi. Sasa before tizi ilikuwa jioni.
Naam.
Police. Sasa hapo ndo nilikuwa na train, alafu naingia zoezi, namaliza zoezi, naenda home, nakula, nalala. Hiyo ndo siku yangu, hata si vitu mingi.
Na ball work?
Ball work,
Kuna saa uko nayo kivyako?
Si sana.
Manake unaonekana uko umerelax na ball inakaa simple sana ukiwa nayo. Yaani ball inakaa mtu yote, hata Diblo anakaa ni kama anaweza cheza hata taifa.
Hizo nilitrain nikiwa academy, hiyo ball handling nini.
Yes.
Na pia kucheza hizi tough sana, hizo ma 5 aside, 7 aside.
Uwanja mdogo, unatuliza boli. Asante.